Habari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kupashana taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kuhappen, ambazo zimeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa tumeamua tukuletee ili uweze kujua kuhusiana na klabu ya Young Africans, kuhusiana na sajili ambazo wanaendelea kuzifanya siku hadi siku. Ikumbuke kwamba klabu ya Young Africans inahusishwa na usajili wa wachezaji tofauti tofauti, na baadhi ya wachezaji wao basi unaambiwa kwamba majina yao tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Ili sasa twende sawa na tukuletee taarifa hii, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, lakini pia usisahau kule comment na kushare kwa watu wengine. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, lakini sisi tutakuja kupita nayo katika update hizi ambazo tunakuletea. Lakini moja kati ya taarifa kubwa, uongozi wa klabu ya Young Africans umeamua kukijenga upya kikosi chake, na unaambiwa kwamba mastaa sita wanaohusika katika kikosi hiko katika msimu huu wa majira ya joto. Unaambiwa kwamba wachezaji sita kutoka katika klabu ya Young Africans watatemwa, na badala yao sasa kuna mashine mpya ambazo zinatajwa kuingia katika maingizo hayo. Moja kati ya wachezaji wakubwa ambao taarifa zao tunazo za kuachana klabu ya Young Africans ni pamoja na Kennedy Musonda. Basi update hii tutakuletea ya wachezaji ambao wanakuja, ambao wanaachwa na klabu hiyo ya Young Africans, lakini kwa sasa tuangazie wachezaji ambao Young Africans wameamua kuwasajili ili kuongeza nguvu katika kikosi chao ambacho kitashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini pia kitashiriki kombe la mabingwa la Afrika CAF. Sasa ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans wameamua kuanzia katika technical bench kwa maana ya head coach ambaye atakuja kuongoza katika kikosi hiko na klabu hiyo ya Young Africans. Ikumbuke kwamba katika taarifa za kuaminika kabisa kwamba Miloud Hamdi ambaye pia ni kocha mkuu wa klabu ya Young Africans kwa sasa yuko nchini Misri ambako tayari ameshakwisha kutambulishwa katika klabu ya Ismailia ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri. Ni dhahiri shahiri kwamba taarifa zimeshakwisha kutolewa na uongozi wa klabu ya Young Africans na kupitia Instagram account yao official kabisa ya Instagram waliweza kuweka taarifa za kuondoka kwa kocha huyo, na hivyo sasa wanaamini kwamba mbadala wa kocha ni kocha sahihi ambaye wameshakwisha kumpata na tayari kutokana na taarifa za kuaminika kabisa kutoka kwa afisa habari wa klabu hiyo zinasema kwamba tayari kocha ameshakwisha kupatikana. Kinachosubiriwa sasa ni kwamba kocha huyo apewe mikoba ya Miloud Hamdi, lakini pia ameshapewa ripoti za makocha kuanzia kwa Miguel Gamondi, lakini Sead Ramovic pamoja na Miloud Hamdi. Ripoti zote za makocha hao ambao wamepita katika klabu hiyo ya Young Africans ameshakwisha kupewa kocha huyo, na kinachosubiriwa sasa kwamba ni kuona ni namna gani anazipitia na kuzifanyia kazi ripoti hizo na kuanza sasa kushusha mashine ambazo zimeshakwisha kuwekwa na kunominatiwa na uongozi wa klabu ya Young Africans. Lakini kwa taarifa ambazo tuko nazo na majina ambayo tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo kuhusiana na wachezaji ambao wanasajiliwa na kikosi cha Young Africans ni pamoja na Celestine Akua. Ikumbuke kwamba Celestine Akua ni mchezaji mmoja ambaye amehusishwa na klabu ya Young Africans toka dirisha dogo la msimu uliopita, kwa maana ya msimu wa 24-25. Celestine Akua akiwa ASEC Mimosas alihusishwa na klabu ya Young Africans, lakini kutokana na kwamba Celestine Akua alikuwa hajamaliza mkataba na ASEC Mimosas, kwa hiyo dili hilo halikufanikiwa. Lakini kwa sasa miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wameamua kuanza nao ni pamoja na Celestine Akua ambaye ameshakwisha kuhusika katika mabao 15 na assist 12 katika michuano yote ambayo ASEC Mimosas ameshiriki kwa msimu wa 24-25. Hivyo sasa Young Africans wameona ni mbadala sahihi wa jina sahihi ambalo linaweza kuja kuwa la kwanza kwa wachezaji ambao tayari wameshakwisha kukamilishiwa madili yao. Naambiwa kwamba Celestine Akua tayari dili hilo limeshakwisha kukamilika kwa upande wa klabu ya Young Africans na ameshakwisha kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans, sambamba na Mohamed Doumbia ambaye pia naye ameshakwisha kuanguka wino Dhahiri shahiri kwamba mchezaji huyo ni mchezaji wa daraja la juu, top performance, anayekuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Young Africans. Doumbia ni mchezaji ambaye anaweza kucheza katika maeneo tofauti tofauti ndani ya uwanja. Anaweza kumudu winga ya kulia na kushoto, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya striker. Huenda pia akaja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji hapo katika klabu ya Young Africans. Lakini pia mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa sana kunako kikosi cha Young Africans pamoja na Ibrahim Keita ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Keita akitoka katika kikosi cha TP Mazembe hapo Kongo, na anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans tayari, na yeye mkataba wake umeshakwisha kukamilika na yeye amedondoka saini ya mkataba wa miaka 2 hapo kunako klabu ya Young Africans. Na kwa taarifa ambazo tunazo sasa ni kwamba tayari naye muda wowote ataingia kunako kikosi hicho cha Young Africans ili kujiandaa na pre-season. Lakini Feisal Salum Feitoto ni mchezaji ambaye pia anahusishwa sana na kikosi cha Young Africans na dili hilo hajasaini bado, lakini unaambiwa kwamba bado process za mwisho kabisa zinashughulikiwa. Huenda pia Feisal Salum akadondoka saini kuna kikosi cha Young Africans sambamba na Jonathan Sowah ambaye pia naye anahusishwa na kujiunga na kikosi cha Young Africans, lakini pia hajasaini bado, na taarifa za uhakika kabisa ambazo tunazo ni kwamba huenda naye pia akadondoka wino kutoka kikosi cha Young Africans na akawa ni moja kati ya mastriker ambao watakuwa wanategemewa katika kikosi hicho cha Young Africans. Lakini sambamba na Xavi Onoya, mchezaji ambaye anatoka katika kikosi cha Maniema Union ambaye pia inashiriki katika ligi kuu ya huko Kongo, unaambiwa kwamba pia naye ni mchezaji ambaye tayari ameshakwisha kuzungumza na viongozi wa klabu ya Young Africans ili kuja kuongeza nguvu katika kikosi hiko cha Young Africans. Lakini pia mchezaji kama Miguel Gilberto ambaye pia mchezaji huyu katika msimu uliopita alikuwa anakitumikia kikosi cha Orlando Pirates mara baada ya kumtoa kwa mkopo huko Petro de Luanda ya Tunisia. Unaambiwa kwamba mchezaji huyu pia naye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans na unaambiwa kwamba ndo atakuja kuwa mbadala Jonathan Ikangalombo ambaye pia amekwisha kutoka katika kikosi hicho cha Young Africans mara baada ya kutamatika kwa msimu huu. Unaambiwa kwamba Gilberto Miguel atakuja kuwa mrisi na atachukua nafasi ya Jonathan Ikangalombo katika kikosi hicho cha wananchi. Moja kati ya majina ambayo yamewekwa meza ya matangazo na katika meza ya wachezaji ambao wanatakiwa kujiunga na klabu ya Young Africans ni pamoja na hao. Lakini kuna taarifa ambayo imetufikia sasa hivi kuhusiana na Stephane Aziz Ki kurejea kunako kikosi cha Young Africans, taarifa ambayo imetolewa na afisa habari wa klabu ya Young Africans. Mkataba ambao Aziz Ki aliusaini ni na Wydad wakati tunamuuza, ilikuwa ni mkataba wenye vipengele viwili vya miezi mitatu. Wakiwa wameridhishwa na kiwango chake watamuongezea mikataba wa miaka miwili kwa mujibu wa makubaliano. Ilikuwa hadi Julai 10 wao wameshawasiliana na Yanga ili kuhakikisha kwamba wanamuongeza mkataba ama wanamrudisha ndani ya kikosi cha Young Africans. Hayo aliyazungumza Ali Shabani Kamwe. Kwa hiyo hii tunaisubiri mpaka siku ya tarehe 10 endapo kama Young Africans, endapo kama Wydad Casablanca watakuwa wamesharidhishwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki, basi huenda akaongezwa mkataba wa miaka miwili, lakini kama technical bench hawataridhika na kiwango chake, basi Stephane Aziz Ki atarejea kuna kikosi cha Young Africans na ataendelea kukitumikia kikosi hiko kama jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia sana issue hii.